Men out there, men out there, nisikize kwa makini. Mwanamke wako akikuja akuambie, akuaccuse of kitu yenye umefanya na ako na hasira na amewaka moto, na akuambie ati tafadhali just say it yourself, we confess tu, we confess tu mwenyewe. You I already know, I already know, najua kweli yote, but nitakupea chance ya kuniambia. Hey. Please act a fool. I am telling you, I am reminding you, never ever get caught by confession. Hata kama najua glimpse of it, wewe ukijaribu kuconfess mwenyewe utaenda kupeana information hata kwa najua ever. Wengine wanaambiwa, you know, you might even be sorry, but if you get to tell me by yourself, I can see the, naweza ona your sincerity. I can see in your heart you are sorry. But nikikwambia mimi mwenyewe, unasema ama niseme, unaniambia ama nikwambie? Juu nikikwambia mimi mwenyewe, I swear tumeachana. This is the end of us. Wewe kwa achani kwa serious kidogo. Unajua, if you ever make it out of confession, you lose the ability of reasonable doubt. Ukiitoka kinywa chako, yani it is fact. It is the law. I believe it or not, for the next 6 months, if not forever, you're always going to hear about it. Punchline, tuende kwa story. A friend of mine, ama a girl, tuseme tu msichana mwingine nilikuwa nakatiaga. Hiyo process ya kujuana. Men learn to do less talking and more listening. These people, you do more watching. Wewe angalia jibabe. Acha ende ra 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 ra. Obviously motherfucker nimejitolea ile shit ya shoulder to lean on. So ninasikia. Msikasirikanga ati mnaambiwa na mafakta kwingine ati bitch akiongea juu ya ex wake sana ni red flag. That's a red flag kama ni relationship unataka. Lakini kama ni vitu zingine wewe sikia tu. So msichana anapiga story, aha, alafu ati can you imagine I caught that man cheating almost three times. Tell me about it, tell me about it. So this guy, my friend keep on telling me I'm dating a hoe, da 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 da, oh, your man is a player, oh. But you see this entire time, it is hearsay. It's innocent until proven guilty. There's room for doubt. But sasa hii ya mwisho yenye imefanya tuka break up, what happened? Do you know, nimemjaribu tu, nimemtrick tu. Amekuja the next day, juu hakuwa anashika masimu asubuhi yake. Nikamjaribu tu zile za what happened at that party? Because I know what happened. Kijana ako like, you know, I was too drunk. She was told that the guy was talking to some girl. Waliongea sana tu. That is all that she was told by her nosy friend. All that she was told. But sasa hakujua what happened. Sasa yeye akamtrick. Niambie, you know what happened? Ati, I'm sorry, I'm sorry. Mtu unajua alilewa. Sasa hakuwa sure kama mtu alimuona ama kumuona. So akaamua tu aconfess. Aseme ati, oh, I was too drunk and she was too drunk. I told her I want to drop her home. Then when we got to the car, she started kissing me. But I used a condom. So nikamuuliza, and did you know? Odem sana namuuliza, imagine sikujua. Mimi tu nilikuwa na joke. Aniambie kweli juu najua. The idiot akaamua aconfess. Kabla so ulitaka fanya aje? Ati imagine mimi hata kwa roho yangu nilikuwa natamani akatae ndio relationship iendelee. Sasa hivi ameconfess hata inaniudhi roho sana. Hata kulala na yeye nafikiria tu vitu amekuwa akifanya. Nikitaka kufanya kitu na yeye nafikiria tu msichana mwingine. Unajua kikataa inatengeneza. And the stupid nigga decided to confess. Nikamwambia so ati anafaa kukataa. So me I'm just taking notes. I'm taking notes. Never ever. Na watu hawauzi pombe hapa.